Zaidi ya hekta 20,000 zilizokuwa ndani ya hifadhi ya msitu wa Msaginya uliopo halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi zimerudishwa kwa wananchi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, ambapo zaidi ya vijiji 10 vinatarajia kunufaika na hekta hizo. Kurudishwa kwa eneo hilo ni matokeo ya kamati ya mawaziri 8 iliyopita katika mkoa wa Katavi kubaini maeneo yote yenye migogoro baina ya wananchi na serikali ili kuyapatia ufumbuzi. Kabla ya kwenda kuzungumza na wananchi kuhusu kurudishwa kwa eneo hilo, wataalamu kutoka Wakala wa Misitu Tanzania TFS mkoa wa Katavi walipitisha kamati ya ulinzi na usalama wilaya pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika msitu huo. Lengo ni kuonyesha mipaka mipya iliyowekwa baada ya kumegwa kwa msitu huo. Akizungumza katika mkutano wa hadhara, mhifadhi misitu kanda maalum ya mkoa wa Katavi Baraka Abdalla amesema kutambua mipaka mipya, zoezi linalofuata ni kuweka alama ambazo zitatenganisha eneo la hifadhi na vijiji, huku afisa ardhi halmashauri ya Nsimbo Damas Ngasa akibainisha ukubwa wa maeneo ya shughuli za kimaendeleo ikiwemo kilimo na ufugaji.
Na msitu huu ulikuwa na ukubwa wa hekta 85,000. Kwa hiyo baada ya mazoezi yote kufanyika, tumekata jumla ya hekta 22,372 na kuvirudisha kwa wananchi.
Kwa eneo la kilimo ni ekari 5,096.41. Eneo la mifugo itakuwa ni ekari 7,752.12.
Naye mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf amewataka wakazi wa maeneo hayo kuheshimu mipaka itakayowekwa baada ya kukabidhiwa eneo hilo.
Niwaombe sana viongozi wetu wa serikali za vijiji wote watakaoshiriki kwenye hili zoezi, baada ya kuonyeshwa mipaka, tuzungumze na wananchi wetu, tuheshimu ile mipaka iliyowekwa baada ya hifadhi kumegwa.
Mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe ameeleza matatizo walioyapata wananchi baada ya kuonekana walivamia eneo hilo la msitu.
Nimelisema kule kwa waziri wa maliasili na utalii, nimemwambia waziri wa utalii, nimemwambia wananchi wangu wanapigwa, wananchi wangu wananyanyaswa, wananchi wangu wamekuwa vilema kwa ajili hatujui mipaka, lakini watu wa TFS wanatupiga, wanatunyanyasa.
Kwa upande wao, wananchi wameomba ushirikishwaji wa serikali za mitaa pindi mipaka inapowekwa ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza, huku wenyeviti wa vijiji wakiomba kuongezewa eneo ikilinganishwa na idadi ya watu waliopo.
Naomba viongozi wakati wa kuweka beacon zingine wajitahidi sana kushirikisha serikali. Hii isingeleta ukakasi.
Kutokana na watu ambao waliopo katika kijiji cha Mwenge ni wengi sana, yaani hizo ekari alizozitaja ni ndogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu wa TFS kama kuna uwezekano wajaribishe kutuongeza kidogo mpaka kwenye mlima pale kilimo ili waweze kulima.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swau Mkatambo.